Ladies and gentlemen, tonight we are learning of a chilling crisis unfolding in Kenya, where the disappearance of a young author, Moses Atsulu Libendi, has sparked outrage and fear in a nation gripped by a wave of abductions and violence against dissenters by the government of William Ruto and Raila Odinga.
Nani ameshasoma kitabu kinaitwa Orders from Above? It's a very new book in the market, though utaikuta digitally ukienda Amazon. We, nakwambia ime expose Kenya mabaya yote, watoto kuuliwa, kina Albert, kina kashfa ya Adani, kina Koome, kina we.
Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Ladies and gentlemen, tonight we are learning of a chilling crisis unfolding in Kenya, where the disappearance of a young author, Moses Atsulu Libendi, has sparked outrage and fear in a nation gripped by a wave of abductions and violence against dissenters by the government of William Ruto and Raila Odinga. Moses Atsulu Libendi, originally from Mumias and living in Homa Bay, vanished on Tuesday, August 5th, 2025. His family reported him missing the next day to the Kenya Police and DCI, but their pleas for answers have been met with deafening silence. At the center of this tragedy is nothing else. It's Atsulu's novel, Orders from Above, a fictional work dedicated to the wife of slain blogger Albert Ojwang. The book depicts Ojwang's abduction and murder in police custody in June 2025, a crime that fueled nationwide protests. It points a finger to Deputy Inspector General Eliud Lagat, who was controversially reinstated, giving him influence over investigations into Ojwang's death. Atsulu had received death threats last week, demanding he remove the novel from digital stores. It's already in Amazon and wherever, and Nuria. The threats came from a phone number, 0772 546 895, highlighting the risks faced by those who challenged the William Ruto's power. Albert Ojwang's death, marked by blunt force trauma, neck compression, and soft tissue injuries, exposed the harsh reality of Kenya's suppression of dissent. His case, like many others, remain unsolved, and those responsible protected by a system that shields its own. Over 200 deaths have been reported during anti-Ruto protests between 2024 and 2025, a genocide, with activists facing abductions, torture, beatings for their criticism. Abductions and extrajudicial killings are tools to silence voices like Atsulu's, which dared to expose the corruption and impunity in Kenya. Our democracy is under threat and the international community must take notice. Atsulu's family turned to the same police forces implicated in these crimes to try and solve their missing son's case. In a nation where justice is elusive, hope for the missing fades fast and their fears that he has been murdered. The statistics are grim: 82 abductions since June 2024, 22, 29 people still unaccounted for, and over 200 lives lost in protests against the government accused of betraying its own people. Moses Atsulu's disappearance is a symbol of a nation suffocating under William Ruto's oppression. Despite threats of sanctions from the US Congress over Kenya human rights violations in domestically and in Sudan, William Ruto remains defiant. The reinstatement of figures like Eliud Lagat and the ongoing abduction signal that this campaign of terror is far from over. It is William Ruto's middle finger to the US Congress. For Kenya's writers, bloggers, activists, the message is stark. Speak out and you may disappear.
Wadau na wadakuzi, what's popping ni kwamba top Kenyan author wa kitabu ambacho kinafahamika kama Order from Above, Moses Atsulu Libendi anaripotiwa missing, na kuna wengine ambao wamesema kwamba alikuwa abducted, na hii ni baada ya yeye kuweza kuandika kitabu cha Order from Above, na ni kitabu ambacho kina expose Kenyan government. Na kwenye hiki kitabu chake anazungumzia jinsi ambavyo abductions ina take place humu nchini na pia vijana kuuawa kinyama, na pia ameongelelea the evil deals ambazo zilifanywa pale na Kenyan government, including the Adani deals pale. Na kuna huyu kaka anayefahamika kama Francis Gaitho ambaye alikuwa mmoja Ambao aliweza kujitokeza na kuweza kusema kwamba Moses Atsulu was missing, na the reason ya kupotea ni kwa sababu ya hiki kitabu cha kwake ambacho kiliweza kuexpose Kenyan government to the world. Na kitabu chenyewe kinapatikana pale Amazon, ambacho kiko in a form of a digital way. Na hii kuabductiwa kwa kwake ama kupotea kwake kunawadia just a few days ago ambapo USA iliweza kutoa onyo kali kwa Kenyan government na kuambia waache kuabduct na kuwadhulumu Wakenya pale. Wadau, wacha tuzidi kumsikiza.
Nani ameshasoma kitabu kinaitwa Orders from Above? It's a very new book in the market, though utaikuta digitally ukienda Amazon. We, nakwambia ime expose Kenya mabaya yote, watoto kuuliwa, kina Albert, kina kashfa ya Adani, kina Koome, kina we. Sasa basi huyo kijana tarehe 5 ameshikwa, yani alipotea, wazazi wake hawajui aliko. We, wameenda wameripoti polisi, nao kama kawaida, wacha 48 hours, wacha sijui nini, hajaonekana mpaka leo. Lakini alichokiandika kinawasha kama nyaunyo. Asiyejua huyu kijana alipelekwa wapi ni nani? Kama Wakenya tunajua amekashifu serikali, ameisema, imewauma kwa sababu kitabu kishatembea. Jamani, download hicho kitabu kwa internet, kinaitwa Orders from Above. Mvulana mwenyewe anaitwa Liseni. We, kama kuna mtu hicho kitabu kimemkabako ni Ruto na serikali yake. Yaani hicho kitabu ukikisoma, mimi nimeshindwa kulala usiku kwa sababu ninaendelea kukisoma, nakisoma, nakisoma, nakasirika, nakasirika. We, kama we ni Mkenya, download that book, read it. Download that book, read it. Amazon kiko, Orders from Above. Wazazi wake wakaenda nini police station kumshtaki, kusema kwa mwanao amepotea, hawajamuona. Wakaambiwa mtu akipotea lazima amalize 48 hours ndio hiyo inaweza ikachukuliwa kama mtu amepotea. Mnaona haya majanga ya ndege kuanguka na watu kuchomeka bila kujulikana. Mnaona hizi accidents ambazo watu wana zinakuwa accident, moto unatokea, inakuwa beyond recognition. What are we trying to hide? Na ndio hivyo hivyo huyu mvulana ameandika. Sisemi mimi, someni kwa kitabu. When let's say 21 people die in an accident, gari la moshi na basi, ndege kutoka juu na building. Tumeanza tena, tumeanza tena, mauaji yameanza tena. Ule wakati sisi tulikuwa watoto wadogo, enzi ya Kenyatta, tulijionea hivi ya kina Tom Mboya na kina huyu Kariuki JM. Tuliona, tuliyasikia, mpaka tulikuwa tunaambiwa na wazazi, kimbieni nyumbani, unajua Kenya imekuwa mbaya. Tulikuwa kidogo. Mimi hapo saa hizo niko Aga Khan. Ikafika ya wakati wa Moi, kina Ouko, kina who was this other guy? I forgot. Please, Kenyans, read this book. Let us promote this young man as his parents look for him. You will understand the fear that is in Kenyans. You will fear what is happening and how these orders from above work. We wonder why policemen, why are these people who are the abductors and those guys, how they work. Believe you me, hawawezi jitoa.
Waliingia wakaingiza kichwa, miguu yote ndani. So that is how the system works. Hiyo ndio inaitwa system ya Kapungala. Eza system ya Kapungala, system ya Kapungala ndio hiyo. Someni. Nimewarausha asubuhi kwa sababu ya nilichokisoma usiku. Someni. Na ukiweza nenda kwa peji ya Gaitho. Huyu huyu Gaitho wetu mmoja wanasemaga ni amenoki, umsikize.